Naam, tunaendelea. Walmaitatu kulluha najisatun, vibudu vyote vilivyokufa hivyo vibudu hivyo ni najisi. Illa samaka waljarada waladamiya, isipokuwa samaki, senene, panzi wanaita, na mwanadamu si najisi. Vitu vitatu hivi si najisi. Almaitatu kulluha najisatun liqaulihi ta'ala hurrimat alaykumul maitatu, vibudu vyote ni najisi kufuatia kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema hurrimat alaykumul maita, mmeharamishiwa kula vibudu. Ittafaqu annahu min al-aami urida bihi al-khas, wameafikiana wanazuoni wa sheria kwamba kilichokusudiwa kwenye aya ni am, ambayo ismu mufrad inapoingia al inafidisha umum. Al maita ilipoingia al inafidisha umum katika kanuni za watu wa usulul fiqh. Kwa hiyo wanazuoni wameafikiana hapo kwamba hiyo ni am iliyokusudiwa, amu hiyo ni khas, sio am kwa maana imekusudiwa amu iendelee hivyo, ni khas, imekusudiwa khas. Wakhtalafu ayu khasin urida bihi, lakini wakatofautiana ni khasi gani iliyokusudiwa hapo. Faminhum man istathna min dhalika maitata albahri, wako waliotoa humu katika hiyo am kwamba itakuwa si kibudu, kibudu cha bahari itakuwa si najisi. Wama la dama lahu, na wakavua pia yule mdudu asio na damu ya kuchururika, huyo si najisi. Wa minhum man istathna min dhalika, na wako walovua kutoka katika ami hiyo iliyokusudiwa khas, akasema maitata albahri faqat, kisichokuwa kibudu ni kibudu cha bahari tu. Wa minhum man istathna, wako walovua min dhalika, katika hapo maitata ma la dama lahu, ni kibudu kile ambacho hakina damu ya kuchururika faqat. Walmaitatu kullu ma mata hatfu anfin, kibudu ni kila kitu kilichokufa hivi hivi tu bila kuchinjwa. Wakhtalla shartun au ikhtalla shartun min shuruti at-tadhkiyati, au imekosa sharti moja katika masharti ya kuchinjwa, hiyo ndiyo kibudu. Wayustathna min almaitati, vyavuliwa katika hizo maiti vibudu hivyo, asamaku waljaradu, samaki na senene, hivyo si vibudu hivyo, chukua kale tu. Ama samaku, ama kusema samaki kibudu chake chavulio si katika najisi, faliqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil bahr, ni kufuatia kauli ya Bwana Mtume ndio alifanya istithnai katika pale hurrimat alaikumul maita. Kauli ya Bwana Mtume alikwenda kuondoa pale alipokuwa anazungumzia kuhusu maji ya bahari, alipoulizwa kuhusu maji ya bahari akasema huwa tahuru mauhu, hiyo bahari maji yake ni tahara, yanatoharisha chengine. Alhillu maitatuhu, na vibudu vya bahari ni halali, madhali vibudu hivyo vinaishi mle baharini. Sio ng'ombe zilikuwa zinavushwa na boti, boti limevunjika alafu akafia mle ukasema hata ya mang'ombe haya tunafaa kula kwa sababu ni maitatul bahari. Hapana. Wa amma aljaradu, amma senene, waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume aliposema uhillat lana maitatan, tumehalalishiwa vibudu viwili kuvila, as-samaku waljaradu, samaki na senene. Wayustathna al-adamiyu aidan, pia mwanadamu anavuliwa anapokufa si najisi, anatolewa humo. Fa innahu la yanjusu bilmauti, mwanadamu kwa kufariki hawi hanajisiki. Ala rajih, tukaenda na kauli rajihi. Musliman kana au kafiran, aliyekufa huyo mwanadamu awe muislamu au si muislamu, si najisi. Liqaulihi ta'ala, kufuatia kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad karramna bani adama, hakika tumewapa heshima na hadhi watoto wa Adam. Wa qadhiyatu takrimi, na itakavyo heshima tuliopewa, alla yuhkama binajasati, kwamba mwanadamu isitolewe hukumu kwamba ananajisika kwa kufa kwake. Naam. Wa yughsalu al-ina, na chombo kitaoshwa.
Min wulughi lkalbi, kilicholambwa na mbwa, walkhinziri, na nguruwe, sab'a marratin, mara saba, ihdahunna biturab, moja katika hizo saba tachanganywa na mchanga, alafu ndo unasugua pale kuingia hicho iloramba kulikorambwa na huyo mbwa nguruwe. Amma alkalbu, ama mbwa, faliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyuriqhu, kwamba chombo kinaporambwa na mbwa, chombo cha mmoja wenu basi amwage yale maji yalikuwa mbwa karambaramba pale, yale maji yamwagwe. Thumma liyaghsilhu, kisha akioshe kile chombo saba maratin, mara saba. Wa fi riwayatin ukhra, katika mapokezi mengine kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhuru inai ahadikum, kutaharisha chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, kinaporambwa na mbwa, an yaghsilahu sab'a marratin, kioshwe mara saba. Ulahunna biturab, moja katika hizo kwa mchanga. Ikhtalafa alulama hal najasatu alkalbi khassatun bifamihi wa lu'abihi au ammatun fi jamii badanihi wa a'dha'ihi. Ya salam. Wanazuoni wametofautiana katika kuzingatia kwamba unajisi wa mbwa unahusika kwenye kinywa cha mbwa tu na madenda yake, au unahusika kwenye mwili mzima wa huyo mbwa na viungo vyake vyote. Akaingiza guu lake kwenye chombo hivyo akaguza, au mwili wake akausugulia kwenye hicho chombo, je, itakuwa imenajisika hicho chombo? Dhahaba aljumhuru, jamhuri wamekwenda na kutufahamisha ila anna najasatahu ammatun lijamii badani, kwamba unajisi wa mbwa unaenea mwili wake wote, si kinywani tu. Wa anna alghusla bihadhihi sifa amun, na kwamba kuosha kwa sifa hii imeenea kwenye mwili mzima. Wadhalika minhum ilhaqan lisairi badanihi bifamihi. Na hilo katika hao wanazuoni wameunganisha mwili wa mbwa wote ni sawa sawa na kinywa chake tu. Wadhahaba Malikun wa Daudu, na Imamu Malik amekwenda na Daud ila kasri alhukmi ala lisanihi, kwamba mwili nini, kwamba unajisi wa mbwa huo wa hukumu ya kuosha mara saba utaishia kwenye ulimi wa mbwa wafami na kinywa chake tu. Maeneo mengine kama mbwa katumbukia kwenye maji hayo au mwili wake mkono wake kautumbukiza kwenye maji yenye, basi itakuwa haijanajisika kwa madhhab Malik, madhali hakuramba na hakutumia kinywa chake. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i anasema jamiu a'dha'i al-kalbi, mwili wote wa mbwa, idha waqa fil ina, unapoingia katika chombo chenye maji hivi, ghusila sab'a marrat, kitaoshwa mara saba. Kwa hivyo katika madhhabu Shafi'i wanazingatia mwili wote wa mbwa ni najisi. Madhhabu Malik wanazingatia kwamba ili uweze kutaharisha hizo mara saba na ngapi, ni itumie mbwa atumie kinywa chake au ulimi wake katika kuramba haya hicho kitu. Wa yughsalu min sa'ir najasati marratan ta'ti alayhi, na najisi zingine zisizokuwa za mbwa na nguruwe zitaoshwa pahala pale kila palipoingia hiyo najisi mara moja. Wa thalathatu afdalu, lakini kuosha mara tatu ni bora. Wa idha takhallalat alkhamratu binafsiha tahurat, pombe ikibadilika yenyewe na kuwa siki imetaharika, haikutiwa chochote. Wa in khullilat bitarhi shay'in fiha lam tatur, lakini kama ikibadilika kwa kutiwa kitu mle ndani ya pombe ndio kikabadilika ikawa siki, lam tatur, haijatoharika pombe hiyo. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.